Kweli mimi na Karen hatuko pamoja tena. We're not together for a while now. Nadhani miezi sijui inaenda mitatu kama sio minne.
Oh.
Lakini
Ommy Dimpoz ndo alikuwa chanzo kama ambavyo ilisemekana.
I say, kama alivyosema msanii fulani pale Bongo, nami pia nitakuwa nasema hivi. Why? Huu nani huyu? Why? Why between mimi na mke wangu unampeleka Dubai? Why? Who are you? I hate you. Hujambo jamani, mpendwa mtazamaji, kwenye video nyingine karibu sana. Ni Winnie Mandi, wanasema #Chaumbea, na kabla sijashusha mikuki na mishale upande wa +255, mpendwa mtazamaji, wacha leo kwanza nikwambie kwamba wameachana. Halo, wameshaachana jamani. Mahaba ni uwe, mahaba ni pekue, mahaba ni ponde kama nyanya. Jux na mpenzi wake Karen jamani, wameshakwisha kusana, na nasikia kisa nani? Kisa Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz alimbeba jamani Karen mpaka kule Dubai mwezi mzima. Kama kubwa hayo, mwezi mzima. Sasa hivi nasikia basi kati ya bifu lake Ommy Dimpoz naye Jux, tatizo kabisa ni nani? Ni yule dada anayejulikana kama Karen. Karen jamani, mnamfahamu sana pale, ni mtoto wa kike kutoka upande wa Tanzania ambaye amejihusisha katika mahusiano na Jux kwa muda mrefu sasa hivi. Mnakumbuka pale Karen waliweza kupatana na Jux baada ya Jux kuweza kuachana na Vanessa Mdee. Vanessa basi pale akakisha kufunga ndoa upande wa Marekani na nani? Na Rotimi. Alright, to cut the long story short. Nasikia kwamba ati upande ule palikuwepo na kisa cha Karen alihitaji msaada wa Ommy Dimpoz wa kupata tiketi ya kwenda kibiashara, ya kwenda Dubai kibiashara. Na alipomsaidia pale, nasikia kutoka hapo jamani, Ommy Dimpoz kamgeuka na ndugu yake Jux, sasa hivi ni wachumba. Halo. Shikamo mahaba. Alright, kwenye video fulani pale ya mwanamuziki ama star mwanamuziki anayejulikana kama Jux, kwenye interview fulani pale na mdaku kutoka upande wa Tanzania, aliweza kuhojiwa na akaulizwa kwamba je, ni kweli kwamba bifu lake na Ommy Dimpoz tatizo ni yule Karen? Na alisema kwamba yeye kabisa alichokiri ni kwamba ndio, ni kweli kwamba waliweza kuachana na Karen takriban sasa hivi miezi mitatu, lakini akasema kwamba yeye maswala ama Ommy Dimpoz kuwa anahusika na lile swala analisikia pia kama vile sisi tunavyolisikia pale mtandaoni. Hebu kwanza katazame video hii kisha utakuwa ukiniambia baadaye.
What happened?
Ni kweli mimi na Karen hatuko pamoja tena. We're not together for a while now. Nadhani miezi sijui inaenda mitatu kama sio minne.
Oh.
Lakini
Ommy Dimpoz ndo alikuwa chanzo kama ambavyo ilisemekana.
kuhusu Ommy, hicho ni kitu ambacho mimi pia nimekisikia kama nyinyi mnavyokisikia. Sio kitu ambacho mimi najua au naweza nikasema kwamba sio au.
Ndio huyo kashafunguka jamani, lakini mnaona kwamba kabisa hataki kulizungumzia swala lake na Ommy Dimpoz. Na kweli ni kwamba jamani, nawaambia Ommy Dimpoz alibeba Karen mwezi mzima kule Dubai. I see, una maoni? Manake mimi sina. Undugu hao wawili jamani walikuwa wanatembea pale, mlikuwa mnawaona video zinasambaa pale kwenye mitandao wakitembea kule Zanzibari, wakiwa mandugu wawili Ommy Dimpoz pale na Jux. Sasa hivi ndugu yako jamani, unaambiwa kikulacho kinguoni mwako. Hello. Una maoni yapi? Iwapo basi una maoni yoyote, gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe. Niite Winnie Mandi, mimi wako Mbea kutoka +254, yani Kenya ndio nyumbani, au vipi? Yes, usije ukaenda mbali, nitakuwa nikirejea baadaye baadaye. Niachie maoni yako uniambie, je, wewe utasemaje kuhusu hili swala?